Ni alfajiri ya kuamkia Jumatatu ya Julai 22 ambapo mwili wa marehemu umekutwa umetupwa mita chache tu kutoka mlango wa hapa ambapo alikuwa akiishi dada yake. Ndugu, jamaa na marafiki bado hawafahamu ni kitu gani kimepelekea kifo cha dada huyo.
Yaani msiba umeniumiza vibaya sana mwanangu. Huyo muache ndio kabisa. Kwa nini hakuniambia kama mtoto wake anaumwa? Sisi simu zetu katufungia, wanawasiliana na huyo mwenye nyumba, na hiyo jioni alimuita mwenye mtoto wa marehemu pale.
Huyu yani inakuwaga tu anaondoka anaenda huko, akikaa akiona amechoka tena anarudi, kwa sababu wale watoto wawili wanakuwaga kwa baba yake. Huyu mmoja dada yangu wa michezo anakuwaga naye, huyu mwingine kidogo cha nne kinakuwaga hapa nyumbani. Kwa hiyo tu akiondokaga anamwachaga yule mtoto, tunakuwa sisi hatumfuatilii. Ila akikaa siku ngapi anaanza kupiga simu. Sasa awamu hii hakupiga simu, akawa anapiga nasikia kwa jirani, ila mimi sina uhakika. Nilivyosikia mama anasema alikuwa anamtumia jirani hela, ndo alikuwa anawasiliana naye.
Kama mimi nimeumia sana, maana nikawa nampigia kama hivyo siku hiyo nimeongea uko wapi, alisema mi nipo tu, nipo hapa Majengo nauza nyanya. Sasa upo mbona hujarudi, upo wapi? Kwa hiyo kwa mimi nilivyomwona hivyo mkubwa sijauliza sana, nikaamua tu kupoteza, maana huwezi kusema ulikuwa wapi. Ndio hivyo mpaka sasa hivi ndo anakuja mwili wake wanamleta. Nimeumia sana, maana sikuwahi kutegemea kama nitaona kitu kama hichi. Yaani nimeumia sana, maana ni maajabu. Kama hivyo tuliongea naye ndo kama hivyo mwanae kila siku mama katuma hela akija. Ndo nikaa napiga simu yake haipatikani. Nikasema mama yako sijui ana shida gani mpaka jana simu haipatikani. Ndo hivyo. Sasa sijui ndo hivyo tatizo nini. Bange niambia hata angesema niko wapi. Ndo hivyo.
Matukio haya, yani mimi kama mimi kiongozi wa hapa mtaani na ni mzaliwa wa hapa hapa, nasikitika sana. Mtaa wetu wanaupaka matope, wanaonekana watu wanauawa sehemu zingine, hapa kunakuwa na dampo la kuja kutupa marehemu. Kwa kweli mimi nasikitika sana. Hata hivi mimi naona tu jeshi la polisi liongeze juhudi. Wananchi hapa mtaani tunaanza kuishi bila amani. Hata kama milala ndani unaona kama vile watu watakufuata wakuchukue wakunyonge wakakutupe. Haya ni matukio mawili ambayo yamefuatana ya ajabu kabisa. Hata sasa hivi mtaa hauna amani.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kubainisha chanzo chake.
Taarifa sahihi ni kwamba tarehe 22 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 11 na dakika 20 kuna mwanamke anayefahamika kwa jina la Alice ya Lady, ana miaka 35, alikuwa amefariki nje ya nyumba yao. Polisi tulipewa taarifa na mama yake mzazi anayeitwa Karen Ernest, na tulifika kwenye hiyo nyumba na kuchukua mwili wa huyo marehemu. Tulipompeleka hospitali, daktari aligundua kwamba amekufa kifo cha kawaida, sio kwamba alikuwa ameuawa. Kwa hiyo ishu ya Alice ya Lady ni kifo cha kawaida. Lakini jambo la pili, kuna binti ambaye alikutwa akiwa amekufa, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 30. Binti huyo amepelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma. Wananchi wote wa lile eneo linalozunguka pale hawamfahamu. Kwa hiyo tunatoa taarifa kwa mtu yoyote ambaye atakuwa amepotelewa na binti yake mwenye umri huo afike hospitali ya rufaa ya Dodoma kumtambua. Mwili uko mochwari kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi.
Kutoka jijini Dodoma, Benedict Msungu, Daily News Digital.